Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai huwa anaandaa mara kwa mara. Na kikubwa tunajifunza kwa pamoja na tunajua vitu vingi kwa kina zaidi. Maziwa ya mbegu za kanari. Mbegu za kanari ni mbegu za mmea wa nyasi zinazotumika kama chakula cha ndege ambazo hulimwa Mexico na Mashariki ya Kati. Kuna ushahidi wa kisayansi kuhusu matokeo na faida zake nyingi kama ilivyo kwa binadamu. Lakini wengi katika ushahidi huo unasema kuwa zinasaidia katika mambo kadhaa. Ya kwanza, wagonjwa wa kisukari, shinikizo la juu la damu, wenye kiwango kikubwa cha lehemu. Hata hivyo, vitu vingine ambavyo havijajumuishwa humu pia inasaidia. Lakini ili kutumia mbegu hizi za kanari, uandaaji wake unatakiwa uwe kama hivi. Ili kupata maziwa ambayo unaweza ukanywa na kula ili uwe na afya bora zaidi. Cha kufanya, loweka nafaka ama mbegu hizo gramu 150 hadi 25 kupata lita 1 ya kinywaji. Kiasi cha kutosha inakadiriwa kuwa ni gramu 250. Ondoa maji yaliyotumika kuloweka. Vinginevyo, ongeza tende ama zabibu kavu kama chanzo cha sukari ya afya, wastani wa kiganja kimoja kwa lita ya maji. Ongeza maji ya kutosha ili kufunika nafaka za mbegu hizo. Kisha ponda ponda hadi ute laini upatikane. Chuja kwa kutumia kitambaa ama chujio la chuma. Kama unataka kuweka sukari, tumia stevia, sukari isiyo na kalori, pengine molasses. Na kufanya hivyo utapata faida nyingi. Moja ya faida hizo ni kiwango cha protini na sukari, omega 3, vitamin E, yote yanapatikana humo bila kusahau madini ya chuma. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Dr. Mandai TV.